Karibu tena, na leo katika afya ya uzazi nakuja kujibu swali hili hapa. Je, ipi njia salama ya kuweza kubana uke? Ukiingia mtandaoni utakutana na walimu wengi sana na kila mtu anakuelekeza bwana fanya hivi, fanya vile, lakini vile vitu ambavyo wanaelekeza kuwa navyo makini sana, kwa sababu sio kila mtu anaelekeza jambo fulani anakuwa na elimu navyo. Kuna watu wanaelekeza kwa lengo la kupata viewers, pesa na kadhalika. Lakini athari yake ni nini? Athari yake ni kwa wewe mtumiaji. Kuna wengi wameathirika na kupata changamoto za saratani katika shingo ya kizazi kama matokeo ya matumizi ya vitu kiholela katika maeneo hayo. Hiyo sehemu ni sensitive sana, haihitaji upake mavitu ya ajabu ajabu. Leo unaweza ukapaka ukajiona uko sawa, lakini kesho madhara ambayo utakuja kuyapata yatakuwa ni mabaya zaidi. Ulegevu wa uke ni hali ya kawaida na ziko sababu zake ambazo unatakiwa uzifahamu. Sababu ya kwanza ya kwa nini uke unalegea ni uzazi, kuzaa. Inawezekana umeshika mimba ikatoka au umezaa. Kuzaa kwa njia yoyote ile, kuzaa kwa kawaida, kuzaa kwa upasuaji. Lakini wale ambao wanazaa kwa kawaida alafu ikatokea itilafu ukaongezewa njia, huwa ni waathirika zaidi wa changamoto hii. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili kwa nini uke legevu ni matumizi ya vilainisha uke ambavyo sio sahihi. Mara nyingi unapokuwa mnashiriki tendo la ndoa, mwenzi wako anapokuwa anataka kuingilia, kama mazingira ya kule ukeni ni kukavu sana, inafika hatua mwanamume anatumia aidha mate au kilainishi chochote kuweka kule ili mradi kuweze kulainika. Sasa hali hiyo hasa mate huwa vinachangia sana uke uweze kulegea na kutoa harufu mbaya. Lakini sababu ya tatu, kujichua. Kujichua ni kujichezea wewe mwenyewe kwa lengo la kujiridhisha kingono. Inawezekana unajichua kwa kidole, unaingiza au unachezea kwa juu, au unaingiza kitu chenye mfano ambao unafanana na uume, lakini mwisho siku unakuwa unajiridhisha wewe mwenyewe. Kitendo hiki bidada lazima fahamu kwamba kinalegeza uke wako. Lakini sababu nyingine ni kubadilisha wanaume. Vagina is elastic just like kama jinsi ambavyo ulivyo mpira ni elastic material. Kwa hiyo huwa unavutika pindi ambapo unabadilishwa badilishwa na wanaume tofauti tofauti. Leo kuna yule, kesho yule kule. Kadri unavyobadilisha wanaume ndivyo uke wako unavyolegea. Ukitaka kulifahamu hilo, wewe mwenyewe jiangalie kipindi ambapo ulikuwa na mwanamume, una mahusiano na mwanamume mmoja, alafu sasa hivi una wanaume watano. Je, mazingira yako huko yakoje? Lazima utapata jibu mwenyewe kwamba sasa mazingira hayako sawa. Dalili zipi nikiziona nijue sasa uke wangu umelegea? Kwanza, mwenzi wako akiingia anapwaya. Akiingia kule kwanza ataanza kulalamikia, bwana si enjoy, si enjoy. Wewe mwenyewe unahisi kabisa ume ukiingia haupati furaha yoyote wala raha yoyote. Lakini dalili ya pili ni uke kutoa hewa au kujamba. Yaani unaona kama kuna upepo unatoka kupitia uke, na wakati mwingine vinajamba kabisa, kwa maana unapotoa sauti, na hii sauti inaweza ikatoka wakati wa kushiriki tendo la ndoa au hata kawaida. Umekaa tu kawaida, unashangaa hewa na sauti inatoka kupitia uke wako. Hii ni dalili ya kwamba uke umelegea. Lakini kuingiza vidole viwili vinapita bila shida, havikwami, tofauti na jinsi ilivyokuwa mwanzo. Hiyo ni dalili pia ya uke wako kwamba umelegea sana. Lakini kutofika kileleni wakati wa kushiriki tendo la ndoa ni dalili pia ya uke kulegea, kwa sababu mwenzi wako anapokuingilia kuna sehemu ile ya G-spot anakuwa haipati kutokana na upwaya wa maumbile yenu kati yako wewe na mwenzi wako. Sasa tunapozifahamu hizi, tunaenda kwenye nini? Tiba juu ya tatizo hili. Hapa lazima muwe makini kina dada, nje ya hivyo mtaathirika zaidi. Tiba na njia salama kwa ajili ya kubana uke ambao umelegea ni ile ambayo inahusisha mazoezi ya kubana misuli ya uke, jambo la kwanza, na la pili ni vyakula tiba ambavyo vitasaidia pia katika kubana kwa misuli hiyo ya uke. Kwa hiyo hapa kama wewe si mpenda mazoezi, lakini unahitajia jambo hili, inawezekana kwako ikawa ni ngumu. Na mazoezi haya simaanishi kwamba unaenda gym kwamba utafute mwalimu wa kufundisha mazoezi utoke jasho, hapana. Kuna mazoezi maalum kwa ajili ya kubana uke, ambayo mazoezi haya unayafanyia tu chumbani kwako, umekaa kitandani pale unafanya zoezi hilo na linakusaidia moja kwa moja katika kuweka sawa maumbile yako hayo ya kike. Lakini pili, tumesema ni vyakula. Viko vyakula tiba ambavyo vinasaidia kuweza kubana uke, ikiwemo juisi ya karoti. Ndio maana nimeliweka hapa. Karoti ni jamii ya mimea ambayo ina virutubisho ambavyo vinasaidia kuweza kutight misuli ya uke. Kwa pindi unapopenda kutumia juisi ya karoti, basi unajiweka katika mazingira mazuri ya kuweza kuweka sawa maumbile yako. Sasa juisi hii plus vyakula tiba vingine ukiweka na mazoezi, basi uke wako utakuwa sawa na utarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini haya yanategemea na nini sababu ambayo inapelekea uweze kupata changamoto hiyo. Na ndio maana sivielekezi hivi vitu hapa, kwa sababu nitahitaji ni kuhoji ili nijue nini chanzo cha ulegevu wa uke. Kuna magonjwa umeugua, labda umeugua PID, fungus muda mrefu, UTI muda mrefu imepelekea uke kulegea, au shida sababu ni kuzaa, au shida ni nini. Kwa hiyo tunapozijua sababu ndipo utaelekezwa kwamba kwa sababu yako hii basi dozi yako au vyakula tiba ambavyo utatakiwa utumie ni hivi, na mazoezi maalum ambayo utafanya yatakuwa ni haya. Diet na mazoezi vinategemea na aina ya mtu. Kama ni wewe ni mtaalamu na ni mwelewa, na imani utakuwa unanifahamu hivi. Haiwezekani diet ya mtu bonge ukampelekea mtu ambaye ni mwembamba. Haiwezekani mazoezi ya mtu ambaye ni mnene ukamgea mazoezi hayo hayo mtu mwembamba. Nje hapo utakuwa unadanganya. Kwa hiyo naweza ngaelekeza hapo ukasema sasa hapa mtaalamu mbona hatuelekezi? Nikikuelekeza hapo ukafanya halafu usione matokeo yoyote, wewe pia utakuja kuniambia hapa, huyu jamaa bwana huyo muongo, kwa nini amenielekeza jambo fulani nimefanya lakini sio ni chochote. Kwa hiyo kuondoa hili, wewe ambaye unapenda kurekebisha maumbile yako ya kike yakae sawa, ili mradi uweze kulinda ndoa yako, basi namba zangu za WhatsApp zipo, tafuta WhatsApp, na huko kuna kulipia huduma. Niseme kabisa unalipia huduma, then utajifunza vitu hivi vyote kwa pamoja, na pia utapata elimu nyingine ya namna ya kutunza maumbile yako hayo ya kike, ili mradi yaweze kukaa salama na siweze kushambuliwa na magonjwa. Kumbuka, tendo la ndoa ndio msingi wa ndoa yenyewe. Kama hapo kati kuna changamoto, basi ndoa yako nayo lazima ipitie changamoto. Kwa kusema hayo, asanteni na niwatakie wakati mwema.